Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch ameonekana kumpa hongera rafiki yake kipenzi kwa kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao kama tunafahamu kwamba Nandy pamoja na Tanasha ni watu ambao ni marafiki sana.
Yeah, sasa hivi sana.
Yaani ni kama wameshakuwa kama ndugu sasa.
Sasa hivi ni kama ndugu ila tu basi.
Maana kila wanachofanya Tanasha lazima Nandy amsupport. Na kila ambacho anafanya Nandy lazima Tanasha amsupport.
Yeah, na tu ni kwa sababu pia hii lockdown ndio maana inazuia hizi ndege haziendi Kenya, haziji Tanzania. Ndio maana unajikuta hata kuweza kukutana inakuwa ni vigumu. Lakini mimi naamini kabisa kama isingekuwa hali tu ni shwari, wangekuwa wanakutana. Huenda Tanasha angekuwa ameshakuja Tanzania au Nandy angekuwa ameshaenda Kenya kwa sababu hata ameshafanya kitu kia, kwa sababu hata tunakuja kuona sasa Nandy amepiga show Dodoma, akapiga show ilikuwa ni Manyoni kitu kama na, Manyara, sijui Manyara sio wapi.
Kweli? Na wangekuwa labda tayari wameshafanya na show na nini.
Umeona? Babati, alikuwa ni Babati huko. Ameshapiga show, alafu tena kuna siku ile anafungua ile Nandi nini, Nandy Bridal, na aliweza kusema kwamba nawishi sana, Tanasha alisema kwamba nitamani sana ningekuwepo na mimi kwenye event yako, unaona. Kwa huenda kama isingekuwa hii lockdown Tanasha angekuwa anakuja Tanzania.
Sana, mara nyingi sana kuonana na Nandy, wana ushikaji wa karibu sana, japokuwa ushikaji wao bwana umezuiliwa sababu ya hii pandemic ambayo ipo kwa sasa hivi.
Kwa wana ushikaji sana sasa hivi.
Na ukiachana na hivyo ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba jana bwana Nandy alitambulisha rasmi kwamba yeye bwana ni balozi wa Coca-Cola. Balozi wa Coca-Cola, na kuanzia manake sasa kuanzia sasa hivi manake yeye atambulike hivyo. Ni kama tu ambavyo ni shavu kubwa sana.
Ya, sasa hivi
Unajua Diamond yeye ni balozi wa Pepsi, na tunaona kabisa kwamba kila siku bwana anazidi.
wa Pepsi.
Unajua makampuni kama haya makubwa makubwa, Pepsi, Coca-Cola nini, unapata pesa nyingi sana ukiwa ambassador.
Unapata pesa sana sana sana.
Na ukiangalia kama Mondi ndo kampuni kubwa ambayo tunaweza kusema kwamba inampatia pesa kubwa sana Pepsi.
Pepsi, kuna ile Cola rangi, kuna Palmech.
Palmech, kuna Kora rangi.
Yeah. Kwa sasa hivi Manis Kavya ni ambassador wa makampuni ya matatu ya rangi, Palmech ya kubeti na hii nani Pepsi. Kwa unajua siku zote msanii ni endorsement.
Yeah.
Ukipata matangazo haya, uko ambassador, uko unatangaza vitu fulani, ndio unapata hela hivyo.
Yeah.
Kwa sababu hata Tanasha tunamwona pia ni ambassador wa Infinix.
Phoenix.
Tuna pia
No, majengo yale nyumba.
ya kuuza nyumba, tunamwona Harmonize pia ni Sayona Twist. Kwa maana yake ndio anakuwa anawapa hela. Hata kama usipopiga show unakuwa unaweza kupata chochote.
Ela. Kwa sasa huyu Nandy baada ya kusaini hii hapa, manake kwanza hii Coca-Cola si ndio sasa hivi kubwa duniani.
Coca-Cola ndio kubwa.
Coca-Cola na Pepsi, inaweza, Coca-Cola kitambo, alafu Coca-Cola ndio kubwa.
Coca-Cola kitambo sana. Coca-Cola ndo Diamond naye pia ashakuwa ambassador wa Coca-Cola Diamond, mkataba kaisha.
Okay.
Kwa hiyo ni kubwa sana Coca-Cola, afu Pepsi inakuja zimekuja hivi karibuni. Coca-Cola ni kitambo.
Kitambo sana, au sio? So Nandy bwana akaweza kupost hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anakunywa soda ya Coca-Cola kama ambassador, alafu akasema kwamba hello Coca-Cola Africa, Coca-Cola kwanza bwana. Alafu akaweka pale vimoji fulani vya princess kwamba hello Coca-Cola Africa, Coca-Cola kwanza. So Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye yeye alikuja kucomment kwa rafiki yake kipenzi.
Okay.
Unajua mashavu kama haya bwana, rafiki yako akishapata manake ni kupongezana na kumsupport.
Unamsupport, unamkubali, ya.
Ya, lazima ukubali mafanikio ya mwenzako. Ukiwa mchoyo kukubali mafanikio ya mwenzako, basi hata wewe pia hawata kukubali ya kwako.
Yeah.
So Tanasha akaja akasema kwamba well, hello, alafu akaweka vimoji fulani vya love love love. Unaona kwamba well, safi sana. Alafu akamalizia kwamba hello, kama ambavyo Nandy alisema kwamba hello Coca-Cola Africa, Coca-Cola kwanza.
Okay.
So Tanasha naye akaja akasema kwamba hello, welo, bali akamalizia na hello, alafu akaweka vimoji fulani vya love. Nandy akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, akaweka vimoji fulani vya kucheka sana, alafu akasema kwamba hello.
Hello pia.
Yani ni mambo ya hello tu. Sasa baada ya pale hivi naona washakunaku wakaja hapa, wa kwanza wanasema kwamba acha shobo bwana Tanasha. Huyu alimgusa simba mkia.
Yani hapo ni hatari sana.
Nisikilizie sasa watu walivyokuja kumshambulia. Wa kwanza anasema kwamba haya ya Tanasha na Nandy yanakuhusu nini wewe? Haya ya Tanasha na Nandy yanakuhusu nini wewe? Acha wenzako wafurahie na maisha yao bwana. Anasema kwamba akamwambia kwamba aibu juu yako, shame on you.
Unaona kwamba acha wenzako waburudike, wafurahie maisha yao, maisha yao.
Kwa yani hapa amehisi kama vile labda Tanasha anajikomba komba au anajipendekeza kwa Nandy wakati ni washikaji, ni marafiki kitambo.
Anajikomba komba. Hata Nandy pia kanafanya haya kwa Tanasha.
Ya, anafanya vile. Asio hapa si ajui, unajua bana ndo wale ambao wanakujaga live, Zari anaingia live anaanza kuwatukana.
Au ya mwingine anasema kwamba shobo unazijua wewe na wewe ndo unayemshobokea Nandy na si Tanasha.
Okay.
Kwamba mambo ya shobo unayajua wewe ambao unayasema mambo ya shobo, lakini Tanasha hamshobokei Nandy.
Unajua wewe mwenyewe.
Kuna anasema kwamba huyu jamaa ni fala sana. Inaonekana kuwa ni bwege. Tumwacheni bwana Tanasha wetu. Tuachieni Tanasha wetu.
Tuachieni Tanasha yetu hapo. Unajua ni kitendo kosa leo jamani kwenda kumwambia Tanasha na shobo kwa Nandy. Na Wakenya wana hasira sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani wewe na mwili wako huo kaa jeneza, kenge wewe.
Ni hatari sana. Matusi mazito.
Kuna mwingine anasema kwamba mbona unawashobokea mbwa wewe.
Hatari sana. Huyu lazima ameshajificha.
Jamaa akajikaza akasema kwamba hivi siongeagi mimi na Vikenya, wewe mkosea njia. Kuna mwingine anasema kwamba wewe jiangalie mimi na wewe, alafu kwamba jiangalie mimi na wewe alafu useme mbwa wewe nani. Kwamba anasema kwamba mbwa wewe, kwamba jiangalie mimi na wewe alafu useme mbwa nani, maana mweusi kaa maji ya mchawi. Unajikomba komba kwa wenzako tu, tutolee vijimeno vyako hapa, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Ni hatari sana. Yeye sababu ni Tanasha.
Hiyo yote ni sababu ya Tanasha.
Tanasha mtu kusema atoe shobo, Wakenya wakamvaa jamaa.
Naona hapa Fahyvanny, huyu ni aliyekuwa mwanamke wa Rayvanny, Vanny Boy, akaja akasema
Hivi sio kwamba wapote.
kuwa wote.
Nimeona leo Rayvanny kamposti. Kamposti Rayvanny, alafu huyu hapa akaja, kuna mtu akaja comment pale akasema kwamba mke wa Rayvanny, yeye mwenyewe akaja akasema, akaja Rayvanny akaja comment ya ndo yeye. Kwa maana yake Rayvanny sasa hivi naona amerudi.
Aise, kumbe mambo ni bulbul. Tutawaletea exclusive hiyo.
Yeah.
Naona hapa Fahyvanny akaja kuweka vimoji fulani vya moto. Nandy akaja akasema kwamba dada mwenye nguo zake inayogombaniwa mjini. Kwamba dada mwenye nguo yake inayogombaniwa mjini.
Ya, inasemekana kwamba hiyo nani, ile siku ya juzi, ile siku ya nani ya ni jana, ile siku ya nani Esma, nguo alikuwa amevaa na Fahyvanny alikuwa ni nguo ambayo ametengeneza, amechukua pale na Nandy Bride pale.
Lugalo pale vijana. Okay.
Kwa hiyo ndo maana anagusia kwamba nguo yako inagombaniwa.
Okay. Kumbe Fahyvanny alikuwepo?
Alikuwepo, alitoa kadi. Alikuwepo bana, waweza wasingemwacha bana. Alikuwepo, muona pale mapicha picha nini?
Sikuona bwana mimi. Kwa kumbe alichukua kwa Nandy Bridal pale.
Alikuwepo pia. Ya, ndo maana Nandy ameweza kumsifia akasema nguo yako inagombaniwa sana nani mjini hapa.
Mjini. Kwa alikuwa mpiga nguo fulani vya shera shera fulani vya amazing.
Kawaida tu, lakini ndio hivyo. Unajua kufanya biashara lazima upambie kwamba biashara yangu inaenda.
Kwa hiyo kwamba brand ambassador coming soon. Kuna anasema kwamba so hot, kuna anasema kwamba my queen, kuna mwenye anasema kwamba tunakupenda sana Nandy, kiboko ya Zawadi wa Keko Magurumbasi.
Da. Pagumu hapo.
Kiboko ya Zawadi wa Keko Magurumbasi.
Ndo nani huyo?
Sijui. Kuna anasema kwamba my queen tunakukubali sana, Koka kama Koka. Kuna anasema kwamba Nandy kama Nandy, na comment nyingi kadha wa kadha ambazo wamezidi kuzidondosha hapa mashabiki. Hawa ni mashabiki sasa hawa.
Mashabiki wa Nandy.
Lakini kikubwa ambacho tumeamua kukusogezea ni hivyo bwana, ushikaji wa Nandy pamoja na Tanasha unazidi kuwa mkubwa mzito.
Tanasha
Tunazidi kuona hata kwenye mambo madogo wanasapotiana, kwenye vitu vya serious wanasapotiana. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli kinapendeza sana.
sana.
Na Watanzania tunajivunia sana Nandy pamoja na Tanasha kuwa katika urafiki, kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba Kenya bwana na sisi ni watu ambao ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya marafiki, ni zaidi ya ndugu.
Na wanatakiwa wafanye kazi nzuri, wafanye mziki mzuri ufikie mbali, kwa sababu tuwaone basi hata watoto wa kike wanakuwa wanaitwa kwenye matuzo makubwa, wanatajwa kwenye majarida makubwa.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio tunajivunia kwamba East Africa na penyewe kuna wasanii, kwa sababu ukisema East Africa tunakuwa tunaongea Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo msanii akitokea East Africa watu wanakuwa wanajua, kule na penyewe kumbe kuna watu wakubwa, vitu kama vile.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.